Mpaka zama hizi Firauni bado wapo? Hii Firauni ni jina maalumu au ni kitu gani? Swali liko hivyo. Jibu ni kwamba tukitaja Firauni kwanza ieleweke wanazungumzwa watawala wa Misri. Sawa, watawala wa Misri. Kama vile Tanzania kulivyokuwa kuna makabila, ukitaja Mangi unakuwa umejulikana, unataja watawala wa wapi? Wa watu gani? Wachaga. Kuna watu wengine wana makabila yao. Walikuwa wakisemaje? Mtu hao? Makabila mengine yanasemaje watawala wao walikuwa wakiitwaje? Nini? Mtwa. Kwa Wahehe. Mwinyi ilikuwa ni aina fulani ya uongozi. Ndivyo? Kama hivyo. Sasa ukitajwa Firauni ilikuwa inajulikana ni silsila ile ya utawala wa Kimisri. Lakini wale watawala wote kina Firauni walikuwa na majina yao. Allah hakutaka kutaja jina maksudi. Kwa nini? Kuonyesha nembo ya Firauni yule wa Nabii Musa alikuwa ana nembo maalum, ubaya. Ameandaa ubaya. Papatikane mtu kama Musa wa kupambana naye katika zama zote. Kwa hiyo hata kipindi hiki mtu aliyefanana na Firauni kwa mambo ovyo ovyo anaitwa tu Firauni kweli kweli, yaani ana vitu vibaya baya kama vya Firauni. Sasa kama umemuona huyu Firauni, wewe kuwa Musa basi, ili uondoe zile, si ndio hivyo? Dhulqarnaini hakutajwa jina, ametajwa sifa fulani tu. Alikuwa ana sifa maalum, kazi maalum anazozifanya. Anataka kuondoa matatizo na kuwafundisha watu kheri na kuwasaidia. Kwa hiyo wewe ukiona watu wana shida namna ile, geuka Dhulqarnain ufanye, uondoe matatizo yalionayo kama alivyofanya Dhulqarnain. Sawa sawa, eh? Naam. Shetani, si anatajwa jina la shetani tu, minal jinnati wan nas. Kwa hiyo mtu yeyote akifanya vitu vyovyote, shetani huyo. Si ndio inavyokuwa? Sio lazima jina hapo. Kile vitendo vyake vya ovyo ovyo. Allah alikusudia. Kama ingekuwa kutajwa majina, ingekuwa inawahusu hao hao. Lakini alipotajwa wasfu wake tu, ni zama zote wapo wa aina hiyo. Imekaa vizuri? Naam. Jingine? Naam.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Swali langu nilikuwa nauliza katika aina mbili za wale watu waliokufuru.
Walio kufuru ambazo tumezitaja mbili hapo.
Nimezitaja ni mbili, katika ujahili na kwa mujahada, manake kwa kujitahidi. Sasa kwa yule ambaye aliyekufuru katika hali ya ujahili, manake kutokujua, na ikatokea kwa mfano hata sisi katika zama zetu sasa hivi inawezekana wote ni Waislamu, kuna baadhi ya majambo yale ya kuzukazuka, yale ya kuzushazusha katika dini. Watu wamezaliwa wamekuwa katika misingi hiyo ya kuzushazusha, wanajua ndio haki. Kwa hiyo inawezekana akaja mtu kweli wa haki akawapa haki, ile kutokana na kutokujua kwao na wamezoea ile misingi, wakawa wanasimamia istikama, manake wanafanya ubishi lakini kwa ujahili.
Ujahili.
Sasa imetokea manake mtu huyu kakaa na ujahili wake mpaka kafa, inakuwaje hukumu yake kama huyu?
Ndugu yetu ameuliza swali, anasema tumezungumza aina mbili kuu za ile kufuru ile. Moja ikawa ni ujinga na ya pili kupinga mtu akiwa ameshajua, anapinga tu kwa maslahi. Akasema hili jambo la ujinga linaweza likawa linajitokeza mpaka sasa hivi. Tunaweza kuwa tunazaliwa au watu wapo wanaishi katika zama zetu wakawa wanafanya vitu kimakosa makosa mpaka vingine vimekaa kufuru kufuru, mpaka ikatokea kuna mtu siku moja anakuja kuwapa nasaha kwamba hii ilitakiwa iwe hivi, hii ni kufuru, msifanye hivi, msifanye hivi, ni kufuru. Huyu mtu kwa kuwa amezaliwa anakuwa hivyo, yuko na ujinga, anaona we bwana unatuletea mambo mapya, we bwana, we hivi, anapinga tu, anapinga, akabakia hivyo mpaka kufa. Inakuwaje mtu huyu? Swali lake liko hivyo, inakuwaje huyu amekaa hivyo hivyo mpaka kufa? Mimi sitojibu kuhusu mpaka kufa. Mimi nitajibu sisi tunatakiwa tufanyeje kwake watu wakiwa wako namna hiyo, na kumbe wanaweza wakaishi mara nyingine mpaka kufa, si ndio hivyo? Tunatakiwa nini? Kinachotakiwa ni sisi kufikisha ujumbe tule tunaoona sahihi, tuufikishe kwa njia ya upole, kwa namna nzuri. Tusiwe wakakamavu kwa sababu eti tumejua haki. Ukijua haki kwamba nini bwana, sasa nakwambia unachokifanya ni ukafiri, wewe unakuwa utaki na tusiwe wakakamavu, tuwe ni wazuri, wapole, kwa sababu lengo ni yule akuelewe.
Sasa ukali wa nini? Kwa nini uwe mkali? Upande mpaka mimbari umseme mtu vibaya? Hakuna sababu hizo. Sababu ni kufikisha kwa upole. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadhi na Abu Musa, yassira wala tuassira, alipokuwa anawatuma, fikisheni kwa upole, msifikishe kwa uzito. Wabashira, fikisheni mambo yenye mvuto. Wala tunafira, msiwafikishie watu mambo ya kuwakimbiza. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kudumu kufikisha kwa upole. Sawa sawa? Basi hilo tu. Mungu mwenyewe ndo anamjua, pengine yeye hajakuelewa wewe kwa sababu ya namna unayosema tu. Na anaweza akafa Mungu wala asimhukumu vibaya kama unavyofikiria. Anamhukumu kwa nia yake, alikuwa anaona yuko sahihi, hajui. Yeye anaona mimi nafanya ndio Uislamu, nimefundishwa hivi siku zote, wewe unakuja unakuwa mkali na nini? Tatizo ni ukali wetu kwenye kufikisha. Tusiwe hivyo. Tuwe wapole kwenye kufikisha na tudumu, tusichoke. Kwa sababu sio wajibu wetu sisi kuona nimefikisha mpaka miaka mingapi hakuna anayenisikiza. Hapana, sio kazi yako. Nabii Nuh alayhi salamu alifikisha miaka mingapi? Mingi sana. Na alipata watu kidogo, lakini Mungu alimsifu amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kutokuchoka kufikisha kwa upole, basi ndio kazi yetu. Namna gani ataongoka hataongoka sio kazi yako wewe, wewe ni kuhakikisha umemfikishia kwa uzuri. Na insha Allah ukifikisha kwa upole nao wanasikia watu. Ghafla unaona mtu, kumbe kweli siku zote nilikuwa niko hivi bwana. Halo, tumeburuzwa muda mrefu eh. Ameshaongoka huyo. Fanya hivyo tu. Unaitafuta tafuta channel namna hiyo unaitafuta. Napigia mifano ya vifaa vyetu vilivyokuwa zamani kama redio ya hivi. Siku hizi nyinyi mnabonyeza tap inajisearch yenyewe. Lakini tulikuwa unatafuta redio hivi. Koro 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 koro. Mara unasikia tap, hiyo imeshika. Radio Tanzania Dar es Salaam imekamata. Sawa sawa. Sasa ile unapotafuta vile, mara moyo wa mtu unaupata mara moja. Wewe usearch tu taratibu, leo kwa njia hii, kesho kwa njia hii, kesho kwa njia hii, mpaka umeupata. Kuwa mpole kwenye kufikisha, usiwe mkakamavu na mkali. Angalia Allah kwenye swala la kufikisha alivyotuhimiza, mpaka yule anayemtukana Mungu pia mkaambia msimtukane, wanaoabudu asiyekuwa Allah, wala tasubbu alladhina niambie pale, yaduuna min duni llahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilmi, msiwatukane wale ambao wanamuita na kumwabudu asiyekuwa Allah kwa ujinga tu, kwa kutokujua. Msifanye hivyo, msiwatukane. Watakuja kukujibisha wamtukane Mungu, itakuwa wewe ndio umesababisha. Hatukutakiwa kuwatukana, twende nao kwa upole tu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.